Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Semaji la CAF TV. Kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu wa Semaji la CAF TV, tafadhali usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo tunazokuletea kila siku na kila wakati, hasa pale tupatapo taarifa mbalimbali za kimichezo. Katika taarifa zetu za kimichezo tunazungumzia katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kipo nchini Morocco kuchuana na dhidi ya Wydad Athletic Club, mchezo utakaoweza kuchezwa kesho siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 2023 siku ya Ijumamosi majira ya jioni. Mchezo huo utaweza kuchezwa katika uwanja wa Stade Marrakesh uliopo katika mji wa Marrakesh. Mara nyingi tumezoea kuona Wydad Athletic Club wakitumia uwanja wa Mohamed wa tano ulioko katika jiji la Casablanca nchini Morocco, lakini muda huu wameweza kubadilisha mchezo huo na kupeleka katika jiji la Marrakesh na katika uwanja wa Stade Marrakesh. Leo hii tunakuja kuangazia katika kikosi cha Simba na siku hii ya leo tunaona kocha Benchika ameweza kutoa orodha ama listi ya kikosi kitakachoweza kucheza mechi hiyo ya kesho dhidi ya Wydad Athletic Club. Moja kwa moja tuanze kuangalia mchezaji mmoja mmoja, ni yupi kapangwa na ni yupi kawekwa benchi. Golini tunaanza na Ali Salim ambaye katika michezo miwili iliyopita ya Simba Sports Club hakuweza kudaka, lakini aliweza kuanza Ayub Blackred. Lakini pia katika upande wa mabeki, beki ya kulia yupo Shomari Kapombe, beki ya kushoto yupo Mohamed Hussein, lakini kama kawaida beki za kati namba 4 na namba 5 yupo Shemalon pamoja na Inonga Baka Varane. Tukija katika upande wa viungo yupo Fabrice Ngoma, lakini upande wa katikati yupo Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté, lakini pia katika winga ya kulia na kushoto yupo Saido Ntibazonkiza pamoja na Somba Onana, lakini pia katika namba 9 yupo Jean Baleke katika kikosi kitakachoweza kuanza hiyo kesho dhidi ya Wydad Athletic Club. Tutegemee nini katika kikosi hicho kilichowezwa kupangwa na kocha Benchika katika mchezo huo wa kesho utakaowezwa kuchezwa majira ya jioni katika uwanja wa Stade Marrakesh huko nchini Morocco? Tutegemee ushindi kwa Simba Sports Club ambao kwa sasa wanahitaji pointi 3 ili waweze kuendelea katika hatua nyingine zinazofuata, hasa hatua ya robo finali, nusu finali, hatimaye katika finali na kuweza kuchukua ubingwa kama walivyojiwekea kikosi hicho. Viongozi pamoja na wachezaji wote wanaamini kwamba wanaweza wakapata ushindi katika mchezo wa kesho, na ukizingatia kwamba michezo yote miwili Wydad Athletic Club aliyoweza kucheza ameweza kupoteza alama 3 katika kila mchezo, huku akiweza kufungwa dhidi ya ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy. Huku katika kundi B ambalo pia Simba na Wydad Athletic Club wapo, likiongozwa na ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy ambao wote wana alama 4, huku Wydad Athletic Club akiwa na alama 0, Simba akiwa na alama 2 pekee alizopata katika michezo yake miwili aliyoweza kuicheza, yote akiweza kupata sare dhidi ya ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy. Asante sana kwa kusikiliza na kutazama Semaji la CAF TV. Kwa taarifa nyingi nyingi zaidi, tafadhali usiweze kusahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Asante sana kwa kutazama Semaji la CAF TV.